Kwa hiyo sasa, na CCM na serikali yake na wasihi warejee kwenye ahadi za madai ya uhuru ya kwamba tutakuwa ni nchi ya demokrasia. Na kwa hiyo sasa, vyama shindani na CCM na shauri watambulike kwamba ni raia wazalendo, wapo katika kushiriki katika mipango ya malengo ya uhuru ni maendeleo. Utambaguaje Mheshimiwa Mbatia kwa sababu tu yuko NCCR? Utamuonaje Mbowe umuone hafai ni nuksi kwa sababu akizungumza anazungumza nguvu za hoja? Hoja hutenguliwa kwa nguvu ya hoja. Sasa mnapokuwa mnapiga piga chafya tu za COVID, lakini Waswahili wanasema chafya haizimi moto wa jikoni. Wapinzani wataendelea kuwepo. Siasa za chafya chafya hizi. Na kwa hiyo sasa, kuzuia uhuru wa siasa na uhuru wa demokrasia, hii ni alama ya kutengeneza matokeo kwa nchi yenye mfumo duni na dumavu kwa kupevuka urithi wa demokrasia iliyokomavu kwa usalama wa tunu za taifa. Huwezi ukazungumzia utu, amani, umoja na mshikamano wakati tuna mfumo duni na dumavu wa kukutanisha mawazo na fikra za kisiasa. Ndio mimi huwa nasema mtu ambaye hakupitia madrasa hawezi kuwa imamu wa msikiti, lakini wanataka nchi hii sasa ijivamie na watoto wanaovaa kanzu wanajiita tunataka waskofu, wanavaa kanzu wanasema nataka uimamu wa misikiti. Ni kasoro. Ni lazima viongozi wetu wawe viona mbali. Ni lazima wawe viona mbali. There must be visionary leaders. If you are not a visionary leader, step aside. Wananchi huru hushikamana kulinda uhuru wa nchi yao kwa silaha ya imani kuu iitwayo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hiyo ndio silaha kubwa ya umoja wa Tanzania. Sasa unapoanza kutengenezea siasa zenye ufa za uwao na usisi, umwenzetu na si mwenzetu, unataka kututengenezea nini? Na baba wa taifa alikemea hayo majambo, dhambi ya ubaguzi. Kwa kuwa maendeleo ya watu ni tofauti na maendeleo ya vitu. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema wananchi wapo huru wakati dhahiri za ahadi ya kuwa nchi ya demokrasia huru ipo kitanzini. Huwezi ukasema wananchi wako huru, huwezi ukasema wananchi wanashangilia miaka 60 ya uhuru wakati demokrasia iko kitanzini. Utakaa ukiwaona wanakupigia vigeregere, tuna imani, wewe waongo wale. Mheshimiwa Mbatia, mwenyekiti wa taifa, kuhusu hali ya kisiasa Tanzania ipo katika bonde la giza kuu ambalo limemeza haki za katiba na limemeza haki za sheria kwa uhuru wa siasa na uhuru wa demokrasia. Jicho pevu la duru za siasa, maono yake ni kwamba vyama vya siasa shindani vijigundue na vitambue kwamba samaki uozo wake huanzia kichwani na kuambukiza sehemu zote za mwili. Kwa hiyo sasa vyama vya siasa vitambue kwamba kichwa cha wadau wa siasa, yaani baraza la vyama vya siasa, sio sauti ya rufaa kwa maumivu ya wadau wa vyama vya siasa. Baraza la vyama vya siasa sio baragumu kwa vilio vya huzuni. Tanzania, baraza la vyama vya siasa ni itifaki ya kuduwaza taswira ya kimataifa kuhusu uwepo chombo cha kuinua na kukweza demokrasia ya vyama vingi. Yasiyovuma hapo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma.
Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.